Ni Zubeida Koome, mkalimani wa ishara ni Gideon Maina. Kulizuka kizaazaa katika bunge la kaunti ya Kericho leo alasiri baada ya rabsha kuzuka kati ya makundi mawili ya wawakilishi wadi waliokuwa wakizozania kurejeshwa kwa kiongozi wa wengi Vincent Korir baada ya agizo la mahakama. Fujo zilianza kwenye kikao maalum alasiri kilichoitishwa na Spika Patrick Mutai kujadili na kuidhinisha bajeti ya ziada, wakati ambapo spika huyo alifahamisha bunge hilo kuwa mwakilishi wadi wa Londiani ambaye pia ndiye kiongozi wa wengi na mwenzake wa Cheptoiriet Heron Rotich ambaye ndiye kiranja wa wengi walikuwa wamerejeshwa kwenye nyadhifa zao kufuatia agizo la mahakama licha ya kubanduliwa.
Of course, we still agitate that this is the direction made by the majority.
Had prior information that we were going to be assaulted, just to silence us so that we cannot object whatever the speaker was going to communicate in front there. So we tried to object, and as planned, we were rained on with slaps, mangumi.
Kulikuwa na special sitting, tukapangwa tuende tumalize hii maneno ya budget, na kumbe kulikuwa na something else behind. Hiyo ilikuwa ni kupanga maneno ya budget na kupanga maneno ya leadership.
I can say Speaker has just become a player in a game that is supposed to be a referee. And for
We have a letter from the UDA which was present, which should have been communicated. So we feel like that should have been overtaken by events, because the letter which we had today was dated 8th of January 2023. And you see, for communication purposes, when you receive a letter from an authority like UDA, you communicate the latest letter, which was very clear that there should be no other communication which will be null and void. So we assume that, therefore, this should also be null and void because it went against the wishes of the party.
Maswali mengi yasiyo na majibu yanaendelea kuibuka kuhusiana na kifo cha Joseph Gathongo aliyekuwa mwalimu wa shule ya